Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Yes yo, this time for entertainment story. Mimi naitwa Babu Ali. Point ya msingi before that, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, na pia fanya kutufollow today kupitia Instagram kama @JRMtitaTV na akaunti mpya ya Instagram kama @JRMtitaTVTZ. Kwenye TikTok ni JR Mtita TV na Facebook ni JNR Mtita TV, na tunapewa udhamini mkubwa sana na JNR Mtita Unisex Saloon. Baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Kitu kikubwa ambacho kimenisababisha leo niweze kuwasha mic na kukupa story ni kuhusiana na bosi wa Konde Gang Music Worldwide, Harmonize aka Konde Boy, ameweza kutaja bei yake kwa msanii ambaye anahitaji kufanya collaboration naye. Sasa kipindi cha nyuma kuna baadhi ya wasanii waliweza kucomment kwamba msanii ambaye yoyote yule ambaye atataja kiwango cha pesa kwenye show zake basi ni mshamba. Lakini pia msanii yoyote ambaye anafanya kolabo kwa kutangaza kwamba mimi nafanya kolabo kwa kiasi kadhaa au namchaji mtu kiasi kadhaa kwa kolabo basi ni mshamba. Mmoja kati ya wasanii hao ambao walitoa komenti hiyo ni pamoja na Christian Bella kusema kwamba wasanii ambao wanataja viwango vya show zao hadharani ni washamba kutokana na viwango hivyo si vya kweli. Lakini pia wasanii ambao wanachaji kwa ajili ya kolabo nao ni washamba kutokana na viwango ambavyo wanaviweka si vya kweli, na wasanii ambao wanasema video imegharimu kadhaa, labda mamilioni ya pesa mengi sana, labda milioni 100 kwenda mbele, nao ni washamba kutokana na video hizo hazina uhalisia. Sasa leo imejirudia tena kwa Harmonize. Labda kitu ambacho amekiandika Harmonize ni kweli? Really? Sasa mwimbaji wa Bongo Flava toka Konde Music Worldwide Harmonize ametangaza kuwa anaanza kutoza shilingi milioni 100 za Kitanzania kwa msanii anayetaka kufanya naye kolabo, yani msanii ambaye anataka kufanya kolabo na Konde Boy. Utakumbuka kwa mwaka huu Harmonize amefanya kolabo zaidi ya 10 na ndiye msanii aliyeshirikishwa zaidi ndani ya Bongo Flava. Kama hizo kolabo zote ambazo Harmonize ameshirikishwa 10, nimekwambia kama hii pesa angekuwa na chaji, yani shilingi milioni 100, mpaka sasa kolabo 10, zaidi ya 10 tu au tuseme 10 tu, Harmonize ametengeneza bilioni 1 za Kitanzania. Hiyo ameandika kupitia Insta story yake, yani Instagram story, akasema I'm starting to charge for collaboration 100 million Tanzania shillings. Shati ngoma iwe kali, I can't wait kumchaji mtu fulani milioni 500 za Kitanzania. Akaweka emoji ya kucheka. I can't wait kumchaji mtu fulani shilingi milioni 500. Unadhani wewe mtu atakuwa ni nani? Wengi sana wamepigilia mstari, inawezekana akawa Diamond Platnumz. Mimi sijui, labda wewe unafahamu, hebu niambie hapo chini. Unadhani ni nani huyo akija kwa Harmonize hatochajiwa hiyo shilingi milioni 100, yeye atachajiwa shilingi milioni 500? Ni msanii gani wa muziki wa Bongo Flava? Na kitu ambacho amekiandika Harmonize, unadhani kwa value ambayo ako nayo iko ni sawa Harmonize kuweza kuchaji kiwango hiki cha pesa au iko vipi? Kila la heri kwa Konde Gang, kila la heri kutengeneza mamilioni ya pesa, au sio? Mimi naitwa Babu Ali na tunapewa udhamini mkubwa sana na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo habari njema sasa hivi ni msimu wa sikukuu. Kama unatafuta sehemu ambapo unaweza ukapata muonekano mzuri sana, basi sehemu sahihi ni JNR Mtita Unisex Saloon. Kwa wakazi wa Kigamboni Shangwe, kuna huduma pale ambapo imeongezwa, kwa sababu Kigamboni watu wengi sana walikuwa wanategemea sana saluni ya Mikwambe Kigamboni na ya pale Kibada Kigamboni. Sasa kama uko pande za Feri, sehemu sahihi kwako ni Shangwe. Kama uko pande za Mji Mwema, sehemu sahihi kwako sasa hivi ni Shangwe. Huduma zote ambazo zinapatikana pale saluni ya Shangwe ndizo huduma ambazo pia zinapatikana saluni zote za JNR Mtita Unisex Saluni. Ukiwa Buguruni pale mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani pale kona kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni. Na saluni kila siku katika wiki kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku zinakuwa wazi. So wafollow leo kwenye Instagram kama @officialjrmtita_unisex. Na siku zote karibu upendeze, wala usiogope vioo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2,000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.